Habari habari jamani, kuna hii habari kila nikirekodi nakuta simalizi, maana ni habari inasikitisha sana. Hii habari imetokea Georgia, United States. Kwa wale watu ambao wananiambia niongee haraka haraka, jamani, kuna sehemu ya kuongeza spidi. Bonyeza sehemu ya kuongeza spidi, alafu ongeza spidi, video itaenda haraka. Kuna hawa wanaume wawili, mmoja anaitwa William, mwingine anaitwa Zachary. Walikuwa gays, walikutana mwaka 2013, wakawa wamependana, wakawa katika mahusiano. Kwa hiyo wakawa na mahusiano kuanzia mwaka 2013, 2017 wakaamua kufunga ndoa. Kwa hiyo hawa wanaume walifunga ndoa kabisa, watu wakasherekea na nini. William alikuwa anafanya kazi serikalini, Zachary alikuwa anafanya kazi benki. Walikuwa tu wanaishi vizuri. Wakasema wanataka kuadopt watoto, wanataka familia yao ikue. Wakawa wameanza kwenda kwenye hizi agencies ambazo zinasaidia watu wanaotaka kuadopt watoto. Process, wanasema process ya kuadopt huwa inachukua miezi 6. Lazima waangalie background, waangalie vitu vingi. Lakini process yao ilichukua wiki 6 tu. Wiki 6 wakawa wamepewa watoto. Wakapewa watoto wawili. Hao watoto walikuwa wa kiume, ni mtu na mdogo wake. Mmoja alikuwa na miaka 7, mwingine alikuwa na miaka 9. Na hao watoto walikuwa kwenye foster care tangu wako wadogo. Yani huyo mdogo alikuwa na miaka 3, kaka yake alikuwa na miaka 5, ndo aliingia kwenye foster care, wakawa wanaishi kwenye hivyo vituo vya kusaidia watoto, vya kulea watoto. Kwa hiyo hao watoto walikaa kwenye hivyo vituo miaka 4, wakawa wamepata hao watu wa kuadopt. Walivyoanza kuishi na hao wanaume wawili, ambao hao wanaume tunasema ni mashoga waliooana, wale mashoga wakaanza kuwalazimisha watoto wawafanyie vitendo ambavyo ni kinyume na maumbile. Kwa hiyo wale watoto wakaanza kufanyiwa tangu mwaka 2018 walivyochukuliwa. 2019 William na Zachary wakawa wamejenga nyumba. Nyumba yao kila mtu akawa anashangaa kwa sababu vitu vyao vingi walikuwa na post online. Watu wakawa wanashangaa nyumba yao inaenda faster, alafu nyumba kubwa sana. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza, hawa labda kuna vitu vingine wanafanya kupata hela, sio tu kazi hizo. Walivamia kwenye hiyo nyumba yao kubwa, ndo mambo yakawa mengi. Yaani wakawa wanawarekodi watoto wakiwa wanawafanyia hivyo vitendo. Watu huku online walikuwa wanawaadmire sana. 2019 waliposti picha wakiwa na watoto wao wawili wakiwa wamevaa nguo t-shirt sare ambazo zimeandikwa 2019. Walikuwa wana celebrate anniversary yao kama couple na pia kuongezeka kwa watoto. Lakini hakukuwa na mtu aliyekuwa anajua jinsi ambavyo watoto walikuwa wanafanyiwa. Watoto waliambiwa wakienda shule wasiseme chochote kinachoendelea humu ndani, mambo ya ndani yanabaki kuwa ndani. Hii story imenisikitisha sana. Kwa hiyo hao watoto wakawa wanafanyiwa hivyo vitendo vya kinyama tangu mwaka 2018, 2019, 2020, 2021. 2021 hao wanaume wakawa wameenda kwenye agency nyingine, wanataka kuadopt mtoto wa kike. Safari wanataka kuadopt mtoto wa kike, lakini wakawa wamenyimwa, hawakuwa wamepewa bado, ila wakawa wanaendelea kutafuta. Alafu walikuwa hao watoto wa kiume walikuwa wanawauza kwa wanaume wengine ambao ni pedophiles kama wao, wanawauza wanapata hela. Zile video walizokuwa na rekodi watoto wanawafanyia watoto walikuwa wanazipost. Kuna websites zao wenyewe ambazo ni za siri ambazo huwa wanapost hizo videos, watu wanakuwa wanaona na wanakuwa wanapata hela, wanakuwa wanaziuza huko na wanakuwa wanapata hela. So walikuwa wanawafanyia watoto hivyo, na kuna video nyingine imekuja kuonekana, huyo William alikuwa anamwambia mtoto amfanyie BJ, yaani mtoto anamfanyia BJ baba yake anayemlea na anamrekodi. Sasa polisi walivyokuja kuwakamata ni kama Mungu tu, kwa sababu ni watoto wengi sana wanapitia hizi changamoto, wanakuwa adopted na hawa watu ambao hawataki kuzaa watoto. Unajua kuna yule mtu ambaye ni mgumba hawezi kuzaa, lakini kuna huyu mtu ambaye anaweza kuzaa lakini anaamua kuwa shoga au anaamua kuwa lesbian, alafu ana adopt mtoto. Wengi wao wanakuwa hawana uchungu na hawa watoto, wanakuwa tu wenyewe wana fantasies zao, wana fetish zao, wanataka kuzifulfill kwa hawa watoto. Uchunguzi uliofanyika imekuja kuonekana sasa hizo video nyingi ambazo walikuwa wanazishare na watu wengine, Na mpaka ikaonekana kuna conversation ya mkaka, walikuwa wanamuita mkaka mwingine kutoka mbali aje awabake hao watoto. Japo hiyo video ya huyo kaka haijaonekana, lakini conversation ilikuwepo. Kaka anaitwa Hunter. Hunter alipokataa, William akamwambia Hunter, ngoja nifike nyumbani, nikifika nyumbani naenda kumfanyia vile, naenda kumbaka huyo mtoto. Na alipofika nyumbani akamfanyia hivyo alivyovisema huyo mtoto, na akamrekodi na akamtumia Hunter hiyo video. Kwa hiyo hawa watoto walikuwa wanafanyiwa vitu vya unyama. Wamekuja kuchunguzwa hawa watoto wanasema wana injuries nyingi, na walikuwa wanafanyiwa kwa fujo, wanafanyiwa kwa nguvu, wanafanyiwa kwa kulazimishwa. Saa zingine walikuwa wanapigwa, saa zingine walikuwa wanapewa punishment, wanaambiwa wakasimame kwenye kona for 8, kwa masaa 8. Wanasimama kwenye kona, hawaruhusiwi kuondoka mpaka wapewe chakula au muda tu wa kunani, lakini punishment yao ni kusimama kwenye kona kwa masaa 8. Kwa hiyo hawa watoto wamekuja kuwa rescued. Huyo mkubwa sasa hivi ana miaka 11, mdogo ana miaka 9. Wameishi na hawa watu kwa miaka mitatu, na wamepitia changamoto nyingi. Yaani najaribu kuwaza hawa watoto watakuwa vipi psychologically, watakuwa vipi? Kwa sababu sasa hivi tena watoto hao wamerudishwa tena kwenye foster care, wamerudishwa kule kule walikokuwa wanakaa mwanzo. Yaani unaweza kuona jinsi gani mimi mpaka nashindwa kuelewa hii nchi. Yaani kuna sheria sehemu ambayo wanatakiwa kuweka sheria kali hawaweki sheria kali. Sehemu ya kuweka sheria ambazo sio kali ndo wanaweka sheria kali. Kwa sababu kama hii mimi yani naona kama hawakutakiwa na hizi skendo za watu ambao same sex couple. Yani imekuwa ni wana skendo nyingi sana, kwa sababu wenyewe wanakuwa tu ile ni kama vile mimi naona kama vile ni kama watu waliochanganyikiwa, hawajajielewa, hawajielewi, alafu wanaruhusiwa tu kuchukua watoto wawalee, wanawa abuse nini. Yani jamani, hii story imenisikitisha. Yani hawa watoto Mungu awasaidie. Mungu tu awasaidie waweze kuwa sawa, kwa sababu sijui watawezaje kuwa sawa. Sijui. Sijui.